Habari ya saizi, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Ni siku nyingine tena tumeachilia video muhimu sana kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, ni kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tunapatikana ndani ya Afya Class. Namba zinapita kwenye skrini, tuwasiliane kwa tatizo lolote. Lakini kabla ya kuendelea, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata makala mbalimbali kila tunapozitoa. Leo nimekuletea mada muhimu. Tunazungumzia ugonjwa wa fungus, ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi kwenye maeneo mbalimbali katika dunia hii. Na fungus ziko kategori nyingi sana, lakini leo tunagusa kuhusiana na fangasi sehemu za siri, dalili za ugonjwa wa fangasi sehemu za siri, nikizungumzia kwa jinsia zote mbili, nikimaanisha wanaume pamoja na wanawake. Dalili za fangasi sehemu za siri kwa wanaume na wanawake. Candida albicans ni jamii ya fangasi ambao hupenda sana kushambulia maeneo ya sehemu za siri. Fangasi hawa hushambulia wanawake na wanaume pia, ingawa aina hii ya fungus hupenda kushambulia sehemu za siri za mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Hizi ni baadhi ya tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba mashambulizi ya fungus hutokea kwa jinsia zote mbili, nikimaanisha wanaume na wanawake. Lakini fungus huyu jamii ya Candida albicans ndio fungus au jamii ya fungus ambao wanajulikana zaidi kwa mashambulizi katika sehemu za siri. Hasa ni viashiria gani ambavyo vitakuonyesha kwamba una fangasi? Hapa namaanisha dalili na viashiria ambavyo ukiviona unaweza kuhisi hii ni fungus. Na kama nilivyosema, fungus, jamii ya fungus ziko kategori nyingi sana za fungus. Kuna fungus ambao wanashambulia sehemu za siri, kuna fungus kwenye damu, kuna fungus wanaoshambulia kwenye ubongo, kuna fungus kwenye maeneo mbalimbali, kuna fungus kwenye miguu, kuna fungus kwenye mdomo, kuna fungus kwenye ulimi, kuna fungus kwenye masikio, pamoja na maeneo mbalimbali ya mwili huweza kushambuliwa na fungus au fungal infections kwa kitaalam. Lakini katika makala ya leo tuna base na fungus sehemu za siri. Na hapa nazungumzia kwa wanaume na wanawake, jamii au jinsia zote mbili ninazigusa katika eneo hili. Dalili za fangasi sehemu za siri. Tunaanza na wanaume. Je, ni dalili zipi ambazo ukiziona zinaashiria una fangasi sehemu za siri kwa mwanaume? Namba 1, kupata miwasho sehemu za siri, kuzunguka eneo la uume pamoja na ngozi yote ya korodani na eneo la chini linalotenganisha kati ya njia ya haja kubwa pamoja na uume, na wakati mwingine miwasho hufika mpaka kwenye eneo la haja kubwa. Hii ni dalili mojawapo kubwa sana tunapozungumzia mashambulizi ya fungus au fungal infections sehemu za siri. Lakini pia unaweza kupata hali ya miwasho au hali ya ngozi kuvimba, ambayo hii hupendelea sana kutokea maeneo ya karibu na njia ya haja kubwa. Hii ni dalili nyingine ya fungus ambayo huweza kukutokea endapo umepata mashambulizi haya. Lakini pia kwa mwanaume, ngozi ya korodani kubadilika rangi na kuwa nyekundu mithili ya mtu aliyeunguzwa. Hii ni mojawapo pia ya dalili au kiashiria kwamba una maambukizi ya fangasi sehemu za siri kama wewe ni mwanaume. Lakini pia kuna dalili kama ngozi ya eneo la uume, hasa chini ya uume karibu na korodani, kubadilika rangi na kuwa nyekundu. Hiki pia ni kiashiria kingine ambacho kinaweza kuonyesha kwamba kuna mashambulizi ya fungus au tunazungumzia fungal infections. Lakini pia kuna kupata michubuko sehemu za siri, na wakati mwingine mwanaume kuhisi maumivu wakati wa kufanya mapenzi. Japo hii inaweza kuingiliana na dalili zingine, lakini pia hata kama una maambukizi ya fungus au fungal infections, unaweza kukutana na shida hii pia. Kuhisi kama hali ya kuungua kwenye ngozi eneo la sehemu za siri, kutoa harufu mbaya sehemu za siri, japo dalili hii huwatokea zaidi wanawake. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo Kwa mwanaume zinaweza zikatokea. Hapa nimechambua tu, nimegusa zile dalili kubwa ambazo zinatokea kwa wanaume. Je, kwa upande wa wanawake ikoje? Dalili nyingi kwa wanaume na wanawake zinaingiliana, lakini kuna baadhi ya dalili ambazo ninaweza kuzitaja tunapozungumzia maambukizi ya fangasi sehemu za siri kwa mwanamke. Dalili hizo ni kama hizi: kupatwa na miwasho sehemu za siri au kuwashwa ukeni. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa tunapozungumzia mashambulizi au maambukizi ya fungus sehemu za siri. Hapa namaanisha fungal infections kwenye eneo la sehemu za siri. Na kama nilivyosema, jamii ya fungus ambayo tunawazungumzia hapa ni Candida albicans. Ndio jamii ya fungus ambayo hushambulia zaidi kwenye eneo hili. Lakini pia mwanamke anaweza kupatwa na shida ya kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya pamoja na rangi. Uchafu huu unakuwa kama maziwa ya mgando. Hiki ni miongoni mwa kiashiria kikubwa tunapozungumzia mashambulizi ya fungus sehemu za siri kwa mwanamke. Lakini pia ngozi inayozunguka sehemu za siri au ngozi inayozunguka mashavu ya uke inaweza kubadilika rangi na kuwa nyekundu. Hii pia ni dalili ambayo inaweza kuwa kama kiashiria endapo umepata mashambulizi ya fungus sehemu za siri. Lakini pia kuna kupatwa na vidonda pamoja na michubuko sehemu za siri. Hiki pia huweza kuwa kiashiria au mojawapo ya dalili ya fungus sehemu za siri kwa mwanamke. Hizo ni baadhi tu ya dalili kwa upande wa mwanamke, lakini pia kwa upande wa mwanaume kama nilivyotaja hapo mwanzo. Endapo unapata dalili hizi, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite, tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Kuna vitu vingi, kuna tips nyingi tunapozungumzia maambukizi ya fungus au fungal infection na njia mbalimbali za kuzuia, kuprevent. Lakini katika video hii tumegusa tu kuhusiana na dalili za maambukizi ya fungus sehemu za siri kwa mwanaume na kwa mwanamke. Usisite, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za aina hii kila tunapozitoa. Thank you. See you next sessions.